I know you've already seen it on the internet that the Tanzanian supermodel and entrepreneur Hamisa Mobetto is about to get married to the 28 years old Ivorian-born Burkinabe Aziz Ki, who plays for Young Africans Sports Club in Tanzania. 30 years old Hamisa Mobetto has been sharing pictures and videos on her Instagram page that shows her and Aziz Ki having good time in Dubai, and she's the one who posted it on her Instagram page just yesterday, but her mama had a few cents on this one. Alright, Mama Mobetto started off saying that God's timing is always right, and he has answered her long-time prayers, which has been asking God for Hamisa Mobetto to get such a gentleman like Aziz Ki, and he has replied.
Nimefurahi sana kwa kweli, Mungu
Eh.
amenihurumia kwa kweli, yaani nimefurahi sana sana yani.
Eh.
Kwanza Azizi ni kijana ambaye ni mstaarabu, mpole, mwanangu amepata mwanaume sahihi kabisa. Azizi ana upendo sana, anatupenda mimi na kina Daya na Fantasy.
Ndio.
Yaani unajua ni mwanaume ambaye amekuja wakati wake sahihi. Yaani nilivyokuwa naomba ndio Mungu alivyojibu.
Eh. Wow, safi sana.
Yaani ndio nimejua kabisa dua ya mama ile. Yaani nilipokuwa nasema mwanangu apate mwanaume ambaye atampenda, atampenda familia yake, atatupenda sisi, yani atatujali. Ndio Mungu alivyonisikia. Yaani Mungu anisikia vile vile, amepita mle nilivyokuwa nataka. Yaani nilivyokuwa naombea. Kwa kweli nimemshukuru sana Mungu. Yaani ni kweli na furaha sana, furaha kubwa sana.
But also, Mama Mobetto revealed that her daughter has already been introduced to Aziz Ki's family since last year, 2024. And about the rumor that Aziz Ki has kids with other women, Mama Mobetto made it clear that she knows about it and they have been introduced to the kid, so they know each other.
Na minong'ono sijui kazana huku, mara wengine wanasema na mwanamke kule, hiyo wewe huna shaka nayo?
Sasa Hamisa mwenyewe si amezaa na watoto wawili mwanangu. Hata naye ana watoto wake wote na alishatambulisha watoto wake wote. Kwa hiyo hatuna shida. Hamisa alishaenda, alishapelekwa kwao mwaka jana.
Oh, kumbe.
Alishaenda kule kwao, wanamfahamu kila kitu.
Wow.
Sema tunajua Hamisa sio mtu wa mambo mengi.
Sio kila kitu huwaga na share.
And finally, Mama Mobetto gave us the timetable. Well, she said on 15th of February, that's when the dowry will be paid. And then on 16th of February, Nikah will be held. And on 19th of February, that's when the celebration will be held. And all these three events will be held in Tanzania. And they got a hashtag that goes like Misaki 2025, just like how it was to JP 2025. They also got a hashtag Misaki 2025. This year is not a joke. Now let me know in the comment section, are you a fan of Hamisa Mobetto from which country? Let me know in the comment section. But also, my name is Mansa. Keep on enjoying more content on my page and have a nice one.